Hali gani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, jina langu naitwa Hans Yahya, ukipenda niite The King Copper. Karibu kwenye The Hot News, tunakuangazia taarifa na matukio mbalimbali yanayojitokeza na yote tutaripoti hapa, taarifa za kitaifa, michezo na burudani. Na moja kwa moja twende tukatazame taarifa kubwa ambazo nimekuandalia siku hii ya leo. Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2020, Alikiba alizungumza na waandishi wa habari na alizindua Nifuate Samakiba Foundation. Wewe ambaye ufahamu Samakiba Foundation inajihusisha na nini, Alikiba huyu hapa anatuelezea.
Foundation yetu Samakiba imekuwa kama yatima before. Tulianza kwa sababu tuna moyo, tuna mapenzi, tuna nia bila Samatta, lakini wao kwa jicho lao la tatu waliweza kuona na kujitokeza kwa haraka. Sisi tumeanza na kuwa na sisi, hicho kitu ambacho kimetupa moyo mpaka sasa hivi na nguvu ya kuweza kuendelea, lakini hatujaishia hapo. Tunawakaribisha wengine ambao wanaona jamii ni muhimu sana, umuhimu wa jamii, umuhimu wa kurudisha kwa jamii, na kama kuna makampuni na imani kuna makampuni yako mengi sana ambayo yanajihusisha na shughuli za jamii. Kuna mabenki, taasisi mbalimbali, vyombo vya mawasiliano, makampuni ya mawasiliano, products mbalimbali, zote zinashughulika, zinafanya biashara zao, lakini zinategemea jamii. Jamii ndio sisi. Jamii ndio watu ambao wanao support kila kitu, wanaowezesha kwamba kampuni ipanuke, iweze kupata maendeleo, wanao vile vile wanawezesha ambao kampuni iweze kushuka katika kimaendeleo, kibiashara. Kwa hivyo tunapokuwa tunadili na mambo ya jamii, naomba tujihusishe na vitu vya jamii. Though kila mtu ana foundation yake, lakini ni vizuri na tunawakaribisha kusapotiana ni vizuri sana, na pia tunawakaribisha kwa sababu Samakiba tumekuja na idea nyingi sana za ubunifu ambazo kama mnavyoona kila mwaka tutakuwa na changes, na lengo ni kuleta tu tofauti na pia kuwafurahisha watu, kuwasaidia watu na watu waone jinsi gani tuna furaha, tuna nia ya kufanya jambo hili. Tufanye tu kwa sababu tunatakiwa tufanye, tunafanya kwa mapenzi na vile vile kusaidia. Tunapenda kufanya hichi kitu.
Foundation hiyo ilianzishwa mwaka 2018 na mechi zikachezwa mwaka huo na timu Samatta ndiyo iliibuka na ushindi. Mwaka unaofuata mwaka 2019 timu Samatta tena ndiyo ikaibuka na ushindi. Tarehe 11 mwezi wa 3 Alikiba alitangaza tarehe hiyo ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kutokana na janga kubwa la corona ilipelekea mechi hiyo kuhairishwa na sasa hali ya usalama iko poa. Mechi hiyo itachezwa tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye uwanja wa Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Kwa upande wa Alikiba, yeye amesema mechi hiyo kushinda ama ushindi ni wa lazima, na ameanza kuposti baadhi ya wachezaji wake kwenye ukurasa wake wa Instagram na amemposti Abdukiba pamoja na Keituga wakiwa uwanjani na wamevalia jezi za timu Kiba, na akawa ameandika hivi: maandalizi yanaendelea, tutasherehekea 8/8 katika uwanja wa Mkapa. Ukitaka kupendeza kama vijana wangu Keituga na official Abdukiba, pata jezi kupitia maduka ya Vunja Bei ama tucheki Samakiba Foundation. Mkali huyo Bongo Flava Alikiba hajaishia hapo, na moja kwa moja alienda kumtambulisha msemaji wa timu Kiba ambaye atakuwa anazungumza kipindi hichi cha vuguvugu cha kuelekea tarehe 8 katika mechi hiyo, ambaye anaitwa Mwarubadu, na aliandika hivi: namtambulisha kwenu rasmi official Mwarubadu kama msemaji wa timu ya Alikiba, hashtag nifate mwaka 2020. Huo ni upande wa Alikiba, lakini tukirudi kwenye upande wa Samatta, yeye alisema tu hawawezi kutoka, kama mechi ya kwanza niliweza kuwafunga, mechi ya pili pia nikamfunga Alikiba, hii ya tatu sasa atatokaje? Yeye Samatta ameanza kumposti msemaji wake ambapo aliandika hivi: nasikitikia sana timu Kiba Bugatti. Haji Manara ndo amemposti Samatta.
Pia vile vile akaja akamposti goalkeeper namba 1 akaandika hivi: kama kawaida goalkeeper ni yeye, ng'ombe anazeeka ngozi tu ila maini yako vile vile. Sasa watashindaje? Hapa amemposti Juma Kaseja. Huo ndio mtanange ambao tunaenda kutizamia tarehe 8 katika uwanja wa Mkapa. Mimi na wewe hatujui nani atashinda, pote yetu ya msingi tu tuweze kusogea uwanjani alafu tujue nini ambacho kitakuwa kinaendelea dhidi ya mastaa hao wawili, tukimzungumzia Alikiba ni mstaa wa Bongo Flava, pia vile vile tukimzungumzia Samatta ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye timu ya Aston Villa. Wote hao watakutana katika uwanja wa Mkapa tarehe 8 mwezi huu hapa 8 mwaka 2020. Tunatakiwa tuwe pale tujionee nani ataibuka na ushindi. Lakini fahamu foundation hii ya Nifuate Samakiba Foundation lengo lao ni kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo wewe ukiwa kama shabiki wa Alikiba, ukiwa kama shabiki wa Samatta, jukumu lako ni moja tu, kusupport ili tuweze kusaidia watu wengine ama Watanzania wenzetu wasiojiweza. Kumbuka hii ni The Hot News ya MK Media TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, Instagram tunatumia MK Media TZ, Facebook like page yetu, Twitter napo MK Media TZ. Tukutane wakati mwingine tutapokuwa nakuletea taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Hans Yahaya, wakipenda ni The King Copper. Bye bye.